Mshaurini rais wetu, mwambieni Allah tabaraka wa taala atakuuliza, hawa ni watu wanaokuombea wewe kura, wanakufuru kupitia wewe. Haya maneno narudia tena, ni mawazo yangu na niko huru kuyaeneza hivi, kuyatoa. Nyinyi mnamdhulumu rais, viongozi wetu wa dini, mamufti, nani sijui mashekhe wa mikoa manani, mnamdhulumu rais wetu kwa kuto kumwambia maneno kama haya. Allah atakuuliza wewe mheshimiwa, tena iwe kisiri siri huko au vovote huko, madhali mnapata nafasi ya kukaa naye, mwambieni. Sisi hatupati hizi nafasi, lau tungelikuwa tunazipata pengine tungeweza na sisi kuzitumia. Mwenyezi Mungu atupe thabati. Nyinyi mnaopata nafasi ya kukaa na rais meza moja, mwambieni mama tunakupenda. Anayekupenda hukwambia ukweli. Sasa mama, hawa watu wanakuombea kura wewe, hawa wanakuombea kura wewe, vile walivyokuwa wanataka sana, wanahamu wewe uwe rais tena, ndo wanakufuru. Sasa Allah atakuuliza wewe mama, kwa kukufuru huyu, wewe ndo kiongozi wa huyu, ulimkemea vipi alipokuwa anakufuru kwa kukuombea kura wewe? Mamufti, mkipata fursa mwambieni. Nyinyi pia Allah atakuulizeni mamufti, nyinyi si Waislamu? Huyu mtoto wa Kiislamu huyu anakufuru. Kwenye mikoa yenu kuna mashekhe wakuu wa mikoa, mbona hamumwambii? Mbona mufti upo mbele ya mtu ambaye anasema anawaamrisha na kuwaagiza malaika, mbona husema sail kulla ra'in amma star'ahu? Allah atamuuliza kila mchungaji kwa kila alichompa akichunge. Hapa tunaingia sote, lakini tutofautiana madaraka. Wengine mamufti wa nchi nzima, wengine ni marais wa nchi nzima. Mwambieni mama, hapa Allah atakuuliza wewe, huyu kakufuru, umefanya reaction gani ili kuzuia Waislamu wengine wasije wakakufuru tena kwa ajili ya kukuombea kura wewe? Msimdhulumu mama, mwambieni ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu akiendelea kunyamaza kimya, na hii video nina uhakika ashaipata huyu kijana na kufuru hapa kwa ajili yake. Mama yetu huyu akiendelea kunyamaza kimya bila ya kureact reaction yoyote kwake yeye, hilo linakuwa ni kosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ana power za kimamlaka, ana uwezo wa kukemea lile jambo kwa mkono na ana uwezo wa kulikemea lile jambo kwa mdomo. Ana uwezo huo mara moja tu kumdhibiti yule, usiseme hivi, au akamwita kisirisiri, rekebisha maneno yako yale. Ana uwezo. Lakini je, viongozi wetu wa dini munashindikiza mama afanye hivyo, au msharidhika tu iwe swala inakejeliwa kwa sababu swala ndani yake atajwa rais? Mumekaa kimya, msharidhika hivyo? Msharidhika iwe rabbana atina fid dunya hasana, pale sisi tumuomba Allah atupe Mama Samia duniani na akhera. Viongozi wa dini msharidhika hivyo? Kama hamjaridhika, mshindikizeni mama yetu huyu afanye jambo, angalau Waislamu tuone kweli mama yetu na viongozi wa dini wana uchungu na dini, kweli ni maslahi yao. Mama atapata kura, ataingia tena madarakani kweli, lakini isiharibiwe dini kwa ajili ya yeye kupata kura. Akashindikizwa, akasimamia kidete kukemea, jamani, kweli mimi nataka kura, nataka urais, lakini sio hivi. Hapa mnakufuru. Kwa sababu kunyamaza kwake kunaashiria nini? Kunaashiria balaa mbele, na mwingine atakuja atafanya tena, na mwingine atakuja atafanya tena. Tuko wapi? Msimdhulumu mama, mwambieni ukweli, msimsifu tu kila siku. Siku nyingine mwambieni ukweli, mama, hapa panaharibika, tukuomba mama, tumie njia hii. Anaweza akamwita kisirisiri au akakemea dhahiri, na akikemea dhahiri ndio vizuri, ili Tanzania nzima ione uzito wa hilo jambo. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta hii naitilia mkazo kwa kusoma maelezo haya ya kwenye kitabu. Allah atamuuliza kila mtu.